Yesu alisema hivi, amani yangu nawapa, amani yangu niwapayo sio kama dunia iwapayo. Hapa Yesu alikuwa anaongelea amani gani? Yesu alikuwa anaongelea namna gani ambavyo mambo yanaweza kaenda mlama in a minute ukiwa hapa duniani. Kitu pekee ambacho alitaka ukijue ni kwamba ukikumbuka kwamba sisi tupo kiganjani kwake, ametuchora. Hii inakufanya ujue kwamba Mungu anaweza kuleta amani ya moyo wakati ambapo hakuna faraja wala chembe chembe ya mwanga ambao unaweza kuona by the time ambayo unapitia kwenye hekaheka au msala ambao kabisa unajua hustoboi. Ukiwa na ufahamu ambao unasema kwamba Mungu, sijui nini kinaweza kutokea leo ama kesho ama kwenye situation hii ninayopitia wakati huu wa burnout, sioni matokeo, sioni future, sioni mbele, na ukabidhi wewe. That minute ukimaanisha juu ya hilo, niamini mimi, you will have the peace of mind in a way ambayo you never even knew kwamba what is happening. Kuna calmness ambayo inakuja the minute unaamua kusurrender juu ya mambo ambayo unayapitia, ukiweka clear kwamba mimi sio Mungu wangu mwenyewe, yupo Mungu mwenye nguvu ambaye ni mwanzo na mwisho, Alpha and Omega. Yeye ndo aliumba haya yote, hizi drama and everything here, yeye ndo kaziumba. So what you're supposed to do is, God, I surrender myself to you, and this situation, I don't know how to do it or how to deal with it. God, I'm here, I surrender to you. Kwa sababu yeye amesema clear kwamba yani ukikubali kuwa mwanake, yeye ata provide everything. That's clear. Na hapa ndo inavyosema kwamba utapata amani ya moyo in a way ambayo you will never even imagine. Trust me, mimi ni kijana wa kiume, nipo kwenye hii generation ambayo ina pressure kubwa. People of my age are very successful in a massive way. Unaogopa how is this possible, but when you have this peace of mind here, surrendering to Jesus, everything it comes. You will get the peace of mind and you will know exactly what next move you should take.